Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulil karim wa baad. Ni kukaribishe ndugu yangu mtazamaji wa New Africa TV katika kipindi chako, kipindi cha Sira, kipindi cha historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia dini za Waarabu waliabudu kitu gani. Tukajifunza alikuwa na ibada ya kuabudu dini ya Nabii Ibrahim, lakini alkadhalika walianza kuabudu masanamu pamoja na kuabudu dini sahihi. Kwa hiyo walikuwa wanachanganya, walikuwa ni washirikina. Na tukakomea kuyazungumzia yale masanamu. Kuna masanamu ambayo ni ya watu wa Nabii Nuhu, yani wenyewe walikuwa ni watu wema, wakatengeneza masanamu kuwakumbuka. Miaka ilivyopita, vizazi vilivyokuja vikaanza kuyaabudu yale masanamu. Kwa hiyo masanamu haya baadaye yakaja yakafukiwa kulipoingia tauhid katika maeneo ya Jidda. Sasa Amru ibn Luhai akaletewa wahai na jini, yani kwa maana akamuonesha yako mahala gani, yakenda yakafukuliwa masanamu haya. Wadda alipelekwa maeneo ya Dumatul Jandal. Wadda, sanamu Wadda lilipelekwa Dumatul Jandal katika ardhi ya Sham kuelekea maeneo ya Iraq. Kwa hiyo kutoka Palestina kuelekea maeneo ya Iraq kwenda kwa mungu huyo. Kwa hiyo watu wakifunga safari wa maeneo ya Sham, maeneo hayo wanakwenda zao kwa Wadda kwenda kumwabudu. Suwaan alikuwa ni wa kabila la Hudhail kama tulivyosema, Ibn Mudirikata wa bana aliwekwa sehemu panapoitwa Ruhat katika ardhi ya Hijaz. Kwa hiyo Hudhail Ibn Mudirikata, familia hii waliweza kumchukua mungu huyu wa ambayo waliweza kwenda kumwabudu mungu Suwaa. Sanamu jenginelo Yaghuth. Yaghuth alikuwa ni sanamu anayetumika na Banu Khatfan, Banu Khutaif. Hawa ndio ambao walikuwa sanamu lao ni hili ambalo ni Yaghuth. Kwa hiyo min Bani Murad bil Jurf inda Saba, maeneo ya Yemen wakaweza kuwekewa sanamu hili. Lakini Yauq, sanamu Yauq nao kadhalika lilikuwa ni miongoni mwa sanamu ambazo zinaabudiwa, lilikuwa maeneo kwa ajili ya watu wa Hamdan, maeneo ya kijiji kinaitwa Khawan, huko walikuwa watu wakikiabudu katika ardhi ya Yemen. Kwa hiyo yaliweza kugaiwa katika hali hii, katika kila sehemu watu wakapata kuabudu miungu hii, na wengineo hawa waliweza kutawanya katika kila sehemu. Kwa hiyo ikawa masanamu yameweza kuenea katika kila sehemu. Kabila nyinginezo njia ya kuabudu masanamu ilikuwa ni ile ile. Wapo wale ambao walijitengenezea sanamu kwa ajili ya kabila, ni mungu wao akamwabudu kwa ajili ya kabila. Wapo kulikuwa na masanamu ya ajili ya safari, yani mtu anaposafiri anakuwa na kijisanamu chake mfukoni. Ni hali ile ile ya sasa hivi, utaenda kumkuta mtu anasafiri, amefika mahala fulani, anatoa rosari yake mfukoni. Akishatoa ina sanamu la Isa ibn Maryam, akishaliweka tayari analibusu kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hii ni sanamu kama sanamu nyingineyo ambayo watu wanaiabudu. Kwa hiyo hali hii ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Watu walikuwa wakiabudu, yakaenea masanamu katika kila kona. Kwa hiyo ikawa kila sehemu katika Jaziratul Arab pana sanamu linaloabudiwa, mpaka ikawa katika kila kabila, bali katika kila nyumba, bali katika masajidi mbalimbali, hata katika Masjidil Haram yaliwekwa masanamu chungu nzima, mpaka alipokuja fathu Uislamu, ulipokuja kufanya fathu Maka, Basi yalikutwa katika Baitullah al-Haram, yalikutwa masanamu 360. Masanamu 360 ndio yaliyoenda kukutwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Madina, wakaja wakafanya fathu Makka. Inakupa picha ayuha almushahidi alkarim, vipi mtu anaweza akatoka kumwabudu Mungu wa kweli na akaenda kumwabudu Mungu asiyekuwa kweli. Hawa watu walianza taratibu tu, walianza kuona kitu hiki chafaa, kitu hiki hakifai, taratibu, the end of the day wakajisikia kuweza kuabudu masanamu. Na tunaposema al-ibada huwa al-ismu al-jami', ni kila jina lenye kukusanya likuli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, kila analolipenda Mwenyezi Mungu na kuliridhia. Kwa hiyo ibada kubwa ni ibada ya dua. Kenda ukimuomba mtu fulani na kutaka unifanyie hiki, jua kwamba unachokifanya sio kitu sahihi. Mtu anasema lia khamsatun atfiu biha nara aljahima alhatima almustafa walmurtada wabnahuma walfatima. Nina watu watano ninapowataja mimi moto wa jahannam na uzima. Nikimtaja Almustafa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walmurtada Ali ibn Abi Talib, wabnahuma na watoto wawili Hasan na Hussein, walfatima, basi moto wa jahannam wanasema kuwa haufanyi kazi. Sasa hii ni makosa, ni makosa. Au mtu akafikia akasema madadi ya Jailani, madadi ya Jailan, aghithna ya ghauth, madadi ya Jailan, nisaidie ewe Jailani, nisaidie, nishushie kheri ewe Jailani. Hii moja kwa moja itakuwa tumeingia katika makosa, ayuha almushahidi alkarim. Kwa wewe nayo utakuwa unamwabudu Jailani, wewe mwingine utakuwa unaabudu masahaba, kitu ambacho hakifai walikuwa nacho Waarabu wakikifanya na kikawapelekea sehemu mbaya sana. Zipo nyingi ambazo tunazisema katika ibada au tukiziimba katika ndimi zetu bila ya kujua kwamba tunayoyatamka ni maneno mazito mno ambayo kwa kweli ni mtihani sana. Tuna mengine mathalan ya ahla Baalawi shifa kullu qurba tanjali wa bikum ya ahla alwilaya kulla haja tanqadhi. Haya ni maneno ambayo kwa kweli ni mtihani kidogo katika kuyafasiri kwake. Kwa hiyo hakukubaki sehemu zote watu waliabudu masanamu, mpaka tumesema Fathu Makka inakuja, kuna sanamu 360 zinaabudiwa katika sehemu hiyo ya Makka al-Mukarram. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyapiga bakora na kuyadondosha yale masanamu, kisha akiamrisha yatolewe, kisha akaamrisha tu, na alikuwa akiyakita, we fulani, we fulani huna uwezo, we fulani, na yadondosha kuwaonesha kwamba wenyewe wajue kuwa hayana nafasi yoyote. Kwa hiyo watu waliweza kuabudu katika hali hiyo, na ndiyo mpango wa dini ilivyokuwa katika wakati huo. Na kikusanya jumlatul kalam, yani maneno yangu yote, tunaweza kusema kwamba ushirikina na kuabudu masanamu ilikuwa ni moja katika dini ambazo ziliweza kupewa nafasi katika zama za ujahilia katika safu za Waarabu na sehemu nyinginezo. Na alkadhalika, pamoja ya kuwa walikuwa wakimwabudu Mungu wa kweli, lakini papo hapo napo walikuwa wakimwabudu masanamu. Fikra ya kuabudu masanamu kama tulivyozungumzia, nani aliweza kuiasisi, ilianzaje? Lakini pia wapo wale ambao kwamba wanaona alikuwa hata kuabudu malaika, kuabudu manabii, kuabudu watu wema, kuabudu mawalii, kuabudu masharifu. Hawa watu wote wapo. Yani kuna mtu anamuona sharifu ana nusu ya uungu, kuna mtu anamuona fulani ana nusu ya uungu. Kuna watu wamefikia mpaka kuweka hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni basharan la kalbashar, ni kiumbe lakini kama si kiumbe. Kwa hiyo asiyekuwa kiumbe ni muumbaji, asiyekuwa kiumbe ni muumbaji. Kwa hiyo unaposema hata mpaka wakashuhudia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni basharan la kalbashar, inamaanisha kwamba kama sio bashar atakuwa yeye ni khaliq. Subhanallah. Kwa hiyo hiki ni jambo ambalo tunatakiwa tuweze kulishika na kulifahamu zaidi. Kwa hiyo kipande hiki miongoni mwa ibada ambazo walikuwa wakizifanya Waarabu katika miungu yao hii masanamu, Walikuwa moja, wakifanya itikafu. Tunaposema itikafu ni kuyazunguka ile itakafa fulani, afwan. Tunapofanya itikafu ina maana ni kwenda sehemu kwenda ukajiweka. Kwa hiyo hawa walikuwa yaatakifuna, wakifanya itikafu juu ya haya miungu yao. Ni kama inapofikia Ramadhan kwa mfano, kumi la mwishoni, watu hufanya itikafu. Mtu akaenda msikitini akanuia kwamba nitakuwepo hapa siku nzima au siku mbili liibadati llah azza wa jal, thumma i'takafa, anafanya itikafu pale, anakaa. Kwa hiyo miongoni mwa ibada alizokuwa anazowafanyia miungu yao hawa mabwana ilikuwa wakiikalia itikafu hasa na wakiwaelekea katika mambo mbalimbali ya kuwaomba wakati huu, wayastaghithuna, wakiombea kheri, mvua zishuke na vitu gani hasa, fi shadaidi, katika shida, misiba na vitu kama hiyo, wakiwa wana itikadi annaha tashfa inda Allah, kwamba haya masanamu sio yanaponya, lakini yanawasaidia shufaa kuwapelekea, yani ni waombezi kwenda kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndio sisi alkadhalika, unaweza kuwa na mahala fulani ukawa Allahumma inna nas'aluka kadha bijahi kadha. Naam, akiwa min salihin na watu wako wema, yajuzu. Watu walikuwa wakitawasali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofariki Mtume, watu walikuwa wakienda kwa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Hamza kwenda kutawasali naye. Wakifika kwa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo, afwan, sio Hamza, kwenda kumuomba kwamba awaombee dua, aombee dua. Sisi tulikuwa tukitawasali na Mtume sallam baada ya kuondoka Mtume, basi Al-Abbas na wengineo tuombee dua, hii inajuzu. Lakini akishakufa hakuna tena nafasi hiyo, ndugu yangu, hiyo alhabibi, hiyo almushahid, ni makosa kwenda kutawasali na watu wako. Kwa hiyo ukaenda sehemu fulani, nazungumza na huyu sharifu hapa kwenye kaburi, sharifu nifanyie hivi, hii ni makosa ayuha alhabib. Kwa hiyo moja katika ibada walikuwa wakikalia itikafu. Jenginelo walikuwa wakiyafanyia hija, kuyatembelea, wayatufuna haula, wakifanya tawafu, wanakwenda katika ile mizimu yao wakizunguka, wakisema maneno yao. Ni the same njia ambayo mimi na wewe tunaitumia, au wengi katika sisi wa Afrika tunaitumia. Tunapofanya matambiko yetu, tunatoka moja kwa moja kwenda mahala fulani, na ukifika pale unakwenda sa na unga wako, huku ukizunguka ile sehemu na kuungushia unga na kusema wazimu wakagone, wengine wazimu wakalale, wengine mlaze vichwa, wengine tuna maneno mengi ambayo ni maneno kwa kweli ya kishirikina. Kwa hiyo hawa nao walikuwa wanafanya tawafu, na tumeshaenda kushuhudia sisi sehemu mbalimbali watu wana jimti kubwa limeota. Kwa hiyo mtu anakwenda anazunguka lile jimti huku akisemea yale maneno. Tupumzike kidogo.